Ndugu mtazamaji, kama unavyoona ya daktari wenu nawaletea tiba mbalimbali ya huu mmea nafikiri unaufahamu. Huu mmea nafikiri unaufahamu, inatoa matunda ambayo yakiiva yanakuwa nyeusi, na mara nyingi tunakula haya matunda kama unavyoona, tunakulaga haya matunda sawa. Huu mmea kikwenu sijui mnauiteje kama unavyoonekana, lakini huu mmea botanical name sisi tunaita au scientific name tunaita Lantana camara. Lantana camara. Lantana camara ni mmea ambayo ni nzuri sana, lakini jina lingine pia inajulikana kama yellow sage, yellow sage. Ya kama inavyoonekana, huu mmea inatibu magonjwa vizuri kabisa, tena magonjwa sugu katika mwili wa binadamu. Ya namba moja ni kwamba huu mmea inapambana na vidonda vya tumbo. Ingawa inatoa sana harufu, lakini inapambana na vidonda vya tumbo vizuri kabisa. Unachemsha safi, unachanganya na asali, alafu mtu anakunywa glasi moja asubuhi na jioni ndani ya siku 14 au mpaka pale atakapopata matokeo mazuri. Lakini pili, inasaidia sana matatizo ya uzazi. Inasafisha sana mrija wa uzazi, Lantana camara. Vizuri kabisa. Hilo nafikiri ni jina la mzungu bana, mwanamke aliyefanyia utafiti zaidi. Kwa hiyo huu mmea huu ukiuchemsha haya majani yatakusaidia sana katika kuweka mfumo wako wa uzazi kuwa vizuri. Ya, unaweza ukachanganya na oregano, utapata matokeo mazuri. Inasafisha mrija vizuri, fallopian tubes, na kufanya mayai yaweze kupevuka kwa haraka. Lakini namba tatu ni pamoja na kupambana magonjwa ya UTI, urinary tract infection pamoja na PID. Utakapotumia Lantana camara utapata matokeo mazuri sana. Matumizi ni hayo hayo, yani unachemsha, unapata glass moja kutwa mara mbili, unaweza ukaweka asali, itakusaidia sana na utapata matokeo mazuri. Unaona? Lakini faida yake nyingine ni pamoja na kupambana na magonjwa ya kwenye system ya mapafu au kifua. Unaona? Ya wale wenye mafua au kifua makali sana, ukichemsha Lantana camara au Camara lantana, basi utapata matokeo mazuri sana. Unaweza ukachanganya na tangawizi na ukaweka asali, basi matokeo ni makubwa mno. Lakini vidonda vya nje pia, kwa mtu ambaye amepata vidonda hasa vya nje, unaweza maji yake au chai yake ukaoshea au ukasafishia kidonda, basi utapata matokeo mazuri mno. Inaondoa infection kwenye vidonda. Lakini faida nyingine pamoja na kusaidia magonjwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwenye mfumo wa digestion system. Kama chakula haiwezi kumeng'enywa vizuri, indigestions, ukitumia vizuri Lantana camara na ukaweka asali safi, basi utapata matokeo mazuri sana. Ya, tumia Lantana camara, yamejiotea sana hizi sehemu mbalimbali, unaweza ukatumia na ukakaa vizuri. Lakini watu wengine wale unaweza ukakuta mtu ameshika nini? Mafuta, bahati mbaya mafuta taa, mkono unatoa harufu. Basi sisi tunachukua unanawia mkono, harufu inatoka muda huo huo. Camara lantana, hii ndio Camara lantana. Nafikiri unauona Camara lantana inatoa mbegu, na hizi mbegu zake zinasaidia sana kumbukumbu zikiiva vizuri. Unaweza ukazichukua ukaziblend vizuri kabisa, zinasaidia sana kuongeza kumbukumbu, memory index. Kama una shida hiyo itakusaidia sana. Ni nzuri sana kwa watu ambao wamechoka, ambao wajiwezi, wazee, watoto, wanawake wajawazito, watumie matunda tu, ni nzuri sana. Akila itamsaidia sana kumweka safi kabisa. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.